A mother has taken life of her three children.
Biwi la simanzi limewakumba wakaaji wa Gikambura katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya mama mmoja wa umri wa makamu kuwaua wanawe watatu kabla ya kujaribu kujitia kitanzi. Kulingana na majirani walioshuhudia na kugundua mauaji haya, yasemekana kwamba mama huyu aliwatilia sumu na kuwaua wanawe kabla ya jaribio lake la kujitia kitanzi kufeli.
Sasa nikaita mama nikamwambia, hebu ingia pale uangalie ni kitu gani imeanguka juu nimesikia kitu na sijasikia sauti. Lakini nimesikia kitu imeanguka na sauti kubwa sana. Masufuria imepiganisha nini nini, hebu angalia uone ni nini. Sasa mama kuingia, nikasikia sasa naongea na huyu mama mwenye watoto. Na nikasikia siku nzuri, nikamfuata nyuma nikaingia. Sasa kuingia, ile kitu ya kwanza tuligundua watoto wake wanakuwa very friendly to us. So ukifungua mlango tu, kwanza wakisikia ni kama ni shosho, wanakimbiaga, wanakukumbatia. Sasa hatukupata mtoto hata mmoja. So mara moja nikajua tu kuna kitu imefanyika, juu mama alikuwa amejaa madamu kila mahali ya mwili. Kumbe wakati alianguka ni kama alikuwa anataka kujinyonga, akakanyaga juu mahali, akateleza akaanguka. Sasa kuanguka, hiyo sauti ndio ilituita. Sasa tukapata ako chini kwa floor, damu iko kila mahali. Sasa mimi nikakimbia kutafuta watoto. Kufika tu kwa bedroom, kumbe watoto wamelazwa already, watoto walikufa, hata walikuwa baridi.
Ronald Kirui, kamanda wa polisi katika eneo la Kikuyu, alithibitisha kisa hiki na kueleza kuwa japo chanzo cha mauaji haya hakijulikani, yashukiwa kuwa huenda yalichangiwa na mgogoro wa kinyumbani, huku akiwaomba wanandoa hususan wachanga kusaka mbinu mbadala za kusuluhisha migogoro kando na kuwazia mauaji.
We cannot establish for now the motive behind the deaths of these three children. We have lodged investigation. The mother wanted to take her life, but luckily the neighbors came to rescue her, and we have her in our custody. She's going to tell us more about what transpired. But from the preliminary investigation, we believe that this is likely to have been a family conflict that have arose over time, and we want to urge the members of the public, especially the young couples, that they must look for avenues of solving their issues amicably without necessarily taking the life of the innocent children. We are going to launch investigation into this matter. The father of the two children is also with us. He's also going to assist us with the investigation, and probably it will assist other members of the public to know that there are better avenues of solving our situations.
Ni tukio lililowaacha majirani vinywa wazi, huku akieleza kuwa mama huyu aliishi maisha ya upweke na kuwakanya wanawe kutagusana na watoto wengine, huku yeye pia akitumia muda mwingi zaidi nyumbani mwake. Miili ya watoto hawa watatu wenye umri wa miezi 6, miaka 3 na 4 mtawalia ilipelekwa katika makavani ya hospitali ya Kikuyu ili kufanyiwa uchunguzi zaidi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, Kikuyu.